Habari,
Salama.
Habari.
Salama.
Asanteni kwa kuja, karibuni darasani kwetu LASSA Maarifa Center. Somo letu la leo tunajifunza kuhusu nini maana ya pesa, nini maana ya fedha au fedha ni nini. Sawa eh? Sisi tunasema kwa kifupi, tunasema pesa ni zawadi. Ni zawadi ya namna gani? Pesa ni zawadi mtu anayoipata baada ya kutatua matatizo fulani. Hata wewe sasa hivi tangu asubuhi mpaka sasa hivi kuna watu umeshawapa fedha kwa sababu wametatua matatizo yako. Mfano, wewe umejaza mafuta petrol station ukawapatia fedha kwa vile wametatua matatizo. Kuna watu umewapa pesa wakakupa mchele ukapika mchele nyumbani. Kuna watu umewapatia fedha leo wamepeleka watoto wako shuleni. Kwa hiyo pesa ni zawadi inayopatikana baada ya kutatua matatizo. Na haya matatizo yako mengi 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 kulingana tu na mazingira mtu aliyopo. Kwa hiyo tunasema karibuni mjifunze na sisi, mjue ni namna gani mnaweza mkayagundua haya matatizo ili myageuze yaweze kuwaletea fedha. Kwa sababu tunasema kwamba kwa mwingine tatizo, kwa mwingine faida. Kwa mwingine ana changamoto, mwingine kwake anaweza akatengeneza fursa na zikaweza kumsaidia. Kwa hiyo ili tupate fedha lazima tufanye kitu ili tuweze kupata fedha, ili tuweze kupata kazi. Kwa hiyo kazi lazima tutokwe na jasho. Hata hayo mafaili mnayofanya ni jasho linawatoka. Ukifanya chochote lazima jasho litawatoka. Tukienda kwenye maandiko yanasema, ukisoma kitabu cha Mwanzo 3:1-19, Adamu anaambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba kwa jasho la uso wako utakula chakula chako. Kwa hiyo kadri utakavyofanya kitu, kuna kitu utapata. Sasa kwa nini wengine wanalalamika kwamba anko amekuja hajaniachia hela? Kwa nini umpe mtu pesa bure hajafanya kitu? Ni dhambi kumpa mtu pesa kama hajafanya kitu chochote. Karibuni mjifunze na sisi. Tunapatikana Kijitonyama, Dar es Salaam, jirani na jengo la sayansi. Namba zetu ni 0713 39 20 42. Namba nyingine ni 0764 057 728. Karibuni mjifunze na sisi. Asanteni kwa kunisikiliza.